Faida za majani ya mstafeli. Leo tutakwenda kufahamu na kujua faida za majani ya mstafeli. Inawezekana ukawa unafahamu au ufahamu, ila tega sikio lako na utapata kufahamu faida. Katika somo hili haswa tutaona umuhimu au faida 11 za majani ya mti wa mstafeli katika afya zetu. Faida ya kwanza kabisa, juisi yake hutibu kansa haraka na kwa ufanisi zaidi. Ya pili, ina nguvu mara 10,000 zaidi ya tiba ya mionzi katika kuziua seli za kansa. Ya tatu, hutibu maumivu ya nyuma ya mgongo. Ya nne, ni tiba ya asili ya maumivu ya mishipa. Yasage majani yake mpaka yalainike kabisa, kisha paka taratibu eneo la mshipa lililo na maumivu mara mbili kwa siku. Ya tano, hutibu maumivu ya jongo au gout. Ya sita, hurekebisha usawa wa kiasi cha damu na sukari mwilini. Ya saba, huongeza kinga ya mwili. Ya nane, hudhibiti ukuaji wa bakteria, virusi, vijidudu nyemelezi na uvimbe. Ya tisa, huongeza stamina ya mwili na kurahisisha kupona haraka unapokuwa mgonjwa. Ya 10, hutibu jipu na vivimbe. Ya 11, hukimbiza chawa. Utatumiaje majani ya mstafeli kama dawa? Tengeneza chai kutokana na majani freshi ya mstafeli na unywe kikombe kimoja kutwa mara tatu kwa mwezi mmoja. Inashauriwa hiyo chai unywe nusu saa kabla ya chakula cha asubuhi, mchana na jioni. Kama hutaweza kupata majani freshi ya mti wa mstafeli, unaweza kutumia majani makavu ya mti huu yaliyo katika mfumo wa unga kwenye maduka ya dawa za asili sehemu nyingi hapa Tanzania. Kwenye hiyo chai ya majani ya mstafeli ndani yake weka vitu hivi pekee: maji ya chai, majani ya mstafeli na asali au sukari. Usiongeze majani mengine ya chai humo. Pia inashauriwa utengeneze chai ya kutosha kuitumia kutwa nzima, yaani uchemshe vikombe vitatu kwa wakati mmoja na uinywe kikombe kimoja kutwa mara tatu. Ni matumaini yangu utakuwa umepata kufahamu sasa faida na matumizi ya majani ya mstafeli. Usiache kutufuatilia tena kwa makala zetu na usiache kulik na kusubscribe chaneli yetu pendwa.